Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye muhadhara wetu tuliokusudia kuzungumza kwenye Ijumaa yetu hii ya leo au usiku wa Jumamosi, maana tushaingia kwenye usiku wa Jumamosi. Tayib, muhadhara utaingiliana kwa mbali ama kwa ukaribu na khutba tuliitoa kwenye mchana wa Ijumaa yetu ya leo, japokuwa haitaingiliana kwa niqat, kwa nukati nyingi, lakini kutapatikana baadhi ambao yatapata nguvu kwa tuliyoyasema kwenye Ijumaa, na muhadhara utilie nguvu na ufafanuzi zaidi ya maneno tuliyozungumza, na khutba pia iwe itachangia kwenye kikao chetu cha leo hiki tulipokipa maudhui mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa. Mimi ninayo makosa. Nikisema mimi ninayo makosa, wewe uliokaa kusikiliza huu muhadhara fanya kama pia ni wewe ulosema mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa. Yani isifahamike udhahiri wa moja kwa moja ya kuwa unwani hii ustadhi amejipa yeye kwa hivi nilivyotemka. Yani huweza nikasema kawa husema mimi, lakini hivyo ninavyosema ikawa wewe. Sasa sote, kila mmoja wetu achukue kwenye kichwa chake hili, au aseme mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa. Sawa sawa. Tayib, hii ndiyo mada ya mazungumzo yetu ya leo kwa kiasi atakachotuwezesha Mwenyezi Mungu. Kwanza, kwa nini kichwa cha maneno kiwe mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa? Ni kwa kuwa Khutba ilituambia lilipoulizwa swala la kwanza, limanil kamalu, ukamilifu ni wa nani? Tukapata mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Sasa ikiwa ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakosei. Mwenyezi Mungu hakosei. Hakosei katika maneno yake, maneno yake hayakosolewi. Hakosei katika kadhaa yake na kadari yake. Hakosei katika hukumu zake. Hukumu zake zote alizozitoa ni za usawa na uadilifu. Kadhaa zake zote alizozipitisha kumpitishia mja wake za sawa na uadilifu. Lolote alihukumulo, lolote alipitishalo, lolote amfanyialo mja wake, kwa mja takasalim amri kwamba kuwa sawa tu, hakuna makosa. Mafumu, hakosolewi katika hukumu yake, hairudishwi kadhaa yake. Alifanyalo hulifanya kwa hikma ya kina, tujue ama tusijue, sisi ni kusalim amri tu. Kwa hivyo ikiwa mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala, bas huwa maudhui yametupa ni kweli. Ikiwa ukamilifu wa kipekee wake, sisi tuna upungufu. Ikiwa hakosei, sisi mvachua makosa. Ndipo tukasema mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa, kwa sababu mimi na wewe hatuna ukamilifu. Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Wal ismatu liman asamahu Allah, na isma kwa yule aliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya maudhui yatupa pia msemo mwingine, nani alosalimika kwa upungufu hakika? Nani ni nani alosalimika kwa upungufu hakika? Ina maana hakuna, sote ni wapungufu. Hakuna ikiwa sote ni wapungufu, ina maana hakuna aliyemkamilifu. Kwa hivyo ukamilifu utarudi pale pale kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, sikia vizuri, ikiwa tasema mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa, kwa kuwa ni nani alosalimika kwa upungufu hakika? Kwa hivyo itakuwa ni hii ya tatu, adabu kuambiana, sio kukashifiana. Adabu kuambiana, sio kukashifiana. Kwa nini adabu iwe ni kuambiana? Kwa sababu umwambie mwenzako kama kinavyokuambia kioo chako. Ukikubali ulichoambiwa na kioo chako, basi pia ukubali kupokea yale ya kioo chako. Ukikubali kupokea ya kioo chako, basi pia uwe na adabu ya hali ya juu katika kumuonyesha mtu ambayo sivyo kupitia kwa kioo. Mbona mmekariri sana la kioo? Nataka kuitafsiri hadithi hii ya Mtume alolenga kioo kwenye kurakibishana kwetu. Kwa hivyo adabu kuambiana, sio kukashifiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullukum khattauna wa khairul khattaina tawwabuna. Kullukum khattauna, nyote ni wakosa. Umeona, Tukisema nyote nyinyi ni wakosa. Wa khairul khata'ina, na wabora kwa wale walokosa, at-tawwabuna, ni wale walotubu. Tayib. Sasa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullukum khata'una wa khairul khata'ina tawwabuna, kuna na neno lake alilosema kullu ibni adama khata'un, sema kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Akasema hivyo pia, kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. La maanisha nini neno hili? La maanisha kwa kauli za ulama wetu kusema la ismata li ahadin illa al-anbiya, hakuna isma kwa yoyote isipokuwa kwa manabii. Walidhalika, kwa sababu hiyo, kana ala al-insani, imekuwa kwa mwanadamu, idha waqa'a fi khata'in, aingiapo makosani, au ma'siyatin, au aingiapo kwenye maasia, an yubadira bil audati wat-taubati ila Allahi azza wa jalla, afanye haraka kurudi kwa Mungu na kutubu kwa Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Kisha akasema hivi ulama wetu, wa kullu hii wa kullu ilosema kwenye hadithi ya kwanza kullukum, na kullu ilosemwa kwenye riwaya pili kullu ibni adama khata'un wa kullu min adawati al-umumi. Hii ni katika adawati al-umum, yani ni katika matimko yale yakitimkwa huwa huenea, kama kusema kullukum, kullu ibni adam, kila mwanadamu, inamaanisha kullu insanin ala wajhi al-ardhi, kila mwanadamu kwenye ardhi hii, kila mwanadamu kwenye uso wa ardhi hii, kila mwanadamu aliyoko juu ya mgongo wa ardhi hii, yudhnibu, anafanya dhambi, wa yukthiru min alkhata, na hukithirisha makosa. Na ni kweli hakuna wanaokosa kana wanadamu. Wanadamu wakosea kweli kweli, na hili lasimamisha ukweli wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kusema kila mwanadamu hukosea basi ikawa kuna baadhi ya wanadamu hawakosei. Hakuna, kila mwanadamu anakosea. Ndipo ukaona dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umeenea umedhihiri ufisadi barani na baharini. Bima kasabat aidi nnas, bima kasabat aidi nnas, kwa yanaotumwa na mikono ya watu. Mafhumu? Kwa yanaotumwa na mikono ya watu. Haki na aya ya onyo nasema, lau tungempatiliza kila mwanadamu kwa kosa analolifanya hakungebaki yoyote katika ardhi hii. Ina maana gani? Ina maana ni kweli hakuna asiyekosea, watu hukosa kweli kweli. Sasa niliposema kullu ibni adama khata'un, hii khata'un sighatun mubalagha, hii ni sigha, ni tamko la kwenda mno katika jambo, ni tamko la kwenda mno katika jambo. Kwa hivyo ni kwa kuwa kama limetumika tamko la mubalagha itakuwa hapachikani asiyekosa. Kwa hivyo litakuwa lilosimama ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno lisiloanguka popote toka aseme. Kila alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuanguka, na alisema wakati huo. Kuna yanaodhihiri hivi sasa ya kuthibitisha ukweli wa alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ulamau, ulama wasema, Wa amma al-anbiya'u, ama manabii, maona peana mkono muhadhara, fa innahum makhsusuna an dhalika, manabii wamehusishwa kwa hilo. Kwa lipi? Kwa makosa, kwa ile isma waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama sadara anhu, na yaliyopatikana kwao, fahuwa min babi zallati almanqulati an ba'dihim, ni katika mlango wa cheleza unaonukuliwa na kupatikana kwa baadhi yao, mahmulatin ala alkhata'i wan-nisyan, wenye kubeba kwa kosa na kusahau. Smaa, min ghairi an yakuna lahum qasdun ila alisyan, bila kuwa wao na kusudio la kufanya maasia. Kwa hivyo falasta wahdaka man yudhnibu, si wewe peke yako unaofanya dhambi. Falasta wahdaka man yudhnibu, si wewe peke yako unaofanya dhambi. Bal khalaqa Allahu an-nasa jami'an mukhtiina, bali Mwenyezi Mungu amewaumba watu wote hali ya kuwa ni wenye kukosea. Mafhum? La kamala li ahadihim, hapana ukamilifu kwa mmoja wao. Wala ismata illa man asamahu Allahu min anbiyaihi, na hapana isma isipokuwa kule kwa yule aliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu, min anbiyaihi, kutokamana na manabii wao, wa rusulihi, na mitume yake, kutokamana na manabii wake na mitume yake. Mshairi asema hivi: man dha alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Narudia tena mshairi: man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye katu hayafanya makosa kikwetu? Nani ambaye katu hayafanya makosa? Wa man lahu alhusna faqat, nani katu mwenye mema tu? Mafhum? Ni nani ambaye katu hajafanya makosa au hafanyi makosa? Na nani mwenye mema tu aso maovu? Mumeelewa ndugu zangu? Kwa hivyo hakuna. Kama hakuna, kwa hivyo itakuwaje? Itakuwa ni yale yale tuliyosema, mimi ninayo makosa na wewe huachi kukosa. Laysat alismatu li ahadin, hakuna hifadhi isma kwa yoyote baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikia kisha sema fala yaslamu alimun. Angalia hapa ametajwa alimun kwa sababu kilele cha mambo wa kueleweka, kwa sababu mwanachuoni akisema huandamwa, mwanachuoni akisema huandamwa jamani. Sasa kusema hasalimiki nsomi, kwa nini akatajwa nsomi? Kwa kuwa nsomi pia usomi haukuntoa kwenye ubinadamu wake, ni nsomi mwanadamu. Ikiwa ni nsomi mwanadamu, la kupichikiwa liko kwa kila mwanadamu. Hakuna asopichikiwa jamani, hakuna asopichikiwa, hakuna asoghafilika. Fala yaslamu alimun min khata'in, hasalimiki nsomi kwa makosa, kutokamana na makosa. Lakini mwanachuoni akifanya makosa, waman akhtaa, na alofanya makosa katika nsomi, la yutabau ala khataihi, hafuatwi kwa makosa yake. Haivi tena hakuna kazi sisi chuaendeme makosa tu ya nsomi alokosa. Wala yutakhadhu dhalika alkhata'u dhari'atan ila aibihi watahdhiri minhu, wala halichukuliwi lile kosa kuwa ndiyo wasila, ndiyo ndia Ya kunkejeli na kunkashifu na kutahadharisha watu naye. Alokosa hufahamishwa kosa, naye alifahamu kosa arudi kwenye usawa. Ndio manhaji. Tuelewaneni vizuri sana. Alokosa hurekebishwa nini? Kosa. Na mwenye kurekebishwa kosa asiwe na kiburi baada ya kulielewa lile kosa, arudi katika usawa kama jinsi itakiwavyo. Ndio barabara tulonyoshewa na watukufu wetu waliotutangulia, kwa sababu alokosa usimtanabahishe kwenye makosa yake, hujaleta suluhisho katika tiba. Suluhisho la kila ugonjwa ni kutafutiwa nini? Dawa. Na dawa ya mtu kukosa huambiwa kwa ndia zake yale makosa. Dawa ya mtu kusahau venecho, dawa ya mtu kusahau, ukisahau dawa yake ni hukumbushwa. Ukitupigia raka saba kwa kukuangalia hivi, unyuka ukinyuka tu, raka ni nne za isha, maradhi nitapicha sita uendao tu. Nani atakayekuwa na uvumilivu aseme kwamba kwa si swala twendeni tu, ntarawehe zitaruka subhanallah. Ehe, maana kumwambia imamu subhanallah manake ni kwa kuwa umesahau. Ndizo mbinu tulizopangiwa tukiweko ndani ya ibada. Anayesahau unamwambia, huwezi mtu katika ibada amesahau mwambia he, si hivyo, ala ala, chuko baharini, he, si hivyo. Au rakaa tatu ameinuka kwenye raka ya nne, nchachwe ile kikwecho nasi tunaudhia nchachwe. Si hivyo. Hao mambo tukuidauni vucha he, au sivyo pandishe chiananga he, achuko baharini chuko nsikichini uswali. Kuna umaridadi wake wa dini tulowekewa katika kutanabishana. Kwa hivyo ni kweli, kumbe hata ile subhanallah ni kuntanabahisha aliyesahau, ndiyo dawa, atarudi katika usawa. Kisha apige na sijida ya kusahau. Ile kupiga sijida ya kusahau ni kwa kuwa nilikumbushwa nikakumbuka. Kwa hivyo hii nkukidhia na kuunganisha ile. Hakuna kosa kwa mkosa yoyote alokosea eti watu walazimike kunyamazia kumwambia si shauri yake. Hakuna dini hiyo. Dini yetu iliyoko ni watawasau bilhaqi watawasau bisabr wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat, mpaka uimalize sura. Wallahi ndivyo jinsi tulivyofundishwa, kwa sababu ndugu yangu, mwanadamu si kamili ustadhi. Ni kwenye kikao hiki hiki mimi nakumbuka hapa hapa panapokaa mashehe wengi wa kulieneza neno la Mungu. Nakumbuka ya kuwa wewe mwanadamu huitafuta sana saa iko mkononi, waitafuta sana saa iko mkononi, watafuta pesa za kutoka nazo enda dukani na pesa ziko mfukoni, ukamaliza ukali, kukawa hakuna amani kwa nyumba nzima. Saa yangu nimeiweka hapa hapa bwana, sasa nkunichelewa. Allahu akbar, ukamilifu ni wa Mungu. Angalia shekhe, saa yangu iko hapo hapo bwana, wanichelewesha. Na huangalia Angalia sasa, uchelewa kweli kweli. Kuangalie hupiga kiviko hiki na saa iko hapo hapo na pazia amewekewa hiyo. Na pengine mke wako akawa kuangalia tu. Sasa unaweka kikwecho ukuangalia kwenye ile jita, na ikizidi akufanyia akakuangalia mzee ukawa huranda ukenkali pumuzi kama na chipweke, toa makamasi mpaka ukimaliza sasa shwari. Wanawake wetu si hapa, nakwambia wewe kweli utafuta nini? Wewe kweli utafuta nini? Na ukanjibu kwa mkali, saa nimeweka hapa saa masaa ni picha sasa. Akamwambia saa hiyo. Na kama wanawake welewe kwetu, kile na wanawake kwetu hivyo, na kama wanawake kwetu akamwambia hiyo hapo ujere. Akakuchilia saa hiyo ujere. Sasa wewe huna lolote takuwa ujere kikweli, maana yake undamaliza kelele na pumzi jere. Na wakwambia hata hachi unakwambia kujua bachi ujere. Saa hiyo kishindo nini? Sasa wewe la zaidi tasema la haula, na mwanamke takujibu wala quwa, tena takumalizia la haula wala quwa. Yote hayo tupeleka wapi? Yapeleka kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe kimoja dhaifu sana, ni kiumbe kimoja dhaifu sana. Hukitafuta kitu ulicho nacho na ukawa hukioni, ili urudi kwenye dhaifu yako na ili ipatikane tu ya kwamba kama hivyo hapo wewe utafuta nini? Akikwambia ujeree ile ni kwa sababu wa pressure ulizokuja nayo, si utaratibike kitu umekikosa ukumbuke. Na ikizidi pengine uende ukatawadha ukapiga rakaa tena, kisha utawadhe uje upige rakaa tena, umuombe Mungu nkumbushe, nimeweka pesa pahala sizioni tena, nimeweka chombo changu pahala sikioni tena. Basi ili kutaratibika kwa ule udhu, tahara ulioshika na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aonaye kila kitu popote. Mwenyezi Mungu akupe tanabuhi ukumbuke, na kule kukumbuka kwako kuwe ndiko kuonyeshwa kwa kile ulicho. Na ukenda ukakiona subhanallah, ukasema nyumbani kweli nilipongia chooni kwa haraka niliweka hapa hapa, na ukapicha usione, na kizidi pengine ukaenda kwa itikadi zako, hii nyumba ina mashetani. Haina shetani, ndio umesahau tu, haina shetani. Au ambie kwamba kwa umekosa kitu, umekosa, basi soma kulu Allahu 11, usome na hizo nini, ukimaliza utakiona. Tuliza bongo lako, tuliza bongo lako, untake Mola wako akukumbushe. Kwa hivyo ina maana ya kwamba udhaifu wa mwanadamu kumpeleka kwenye kukosea na kusahau, hakuna dawa isipokuwa kukumbushwa. Sasa hapa basi ndipo ikawa mimi mbwa kuwa na umuhimu nawe kwa kuwa ni mpungufu, na wewe pia uwe na umuhimu nami. Kila mmoja antukulie mwenzake umuhimu, kwa sababu leo ni mimi, kesho leo ni mimi, kesho ni wewe. Kwa hivyo ukimkosoa mwanadamu kwa kejeli bila kumpata nabuhi, yaweza upepo ukageuka na wewe ukakosolewa kwa kejeli bila kupewa tanabuhi. Ndivyo hii dunia endavyo jamani. Sasa ramani iwe ramani tulopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile michoro ya safari iwe ni michoro ile ile tulochorewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi safari itakuwa shwari sana, hatuchicheki, tutasafiri vizuri sana. Tuende tuna maneno mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mafunzo yake ni ya kusimama kweli kweli. Ndipo sikiza Sa'id ibn al-Musayyib asema hivi: laysa min alimin, hakuna alim yoyote, mwanachuoni yoyote, wala sharifin, wala mtukufu yoyote, Wala dhi fadlin, wala mwenye fadhila zozote. Fadhila zozote, ikiwa ni fadhila Mungu amekupa, amekufadhili kwa mali, amekufadhili kwa nguvu, amekufadhili kwa cheo, zote ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu alizozimimina kwa waja wake, na kila mmoja hutembea na fadhila alofadhiliwa na Mungu, na hakuna alokosa fadhila za Mungu. Lakini angalia wote hao tuliowataja, illa wafihi aibun, isipokuwa pia ndani yake pana aibu. Ungawa na ulilonalo alokupa Mungu, lakini aibu haikosekani kwa mtu. Al-Imamu Ahmad fi kitabihi Siyar asema, walau anna kulla man akhtaa. Nataka pointi muzipate kwa utaratibu, ndipo kawa natumia utaratibu kwa haya maneno, yaniingie mimi yanikoe, na ya kuingie wewe ya kukoe, yatukoe sote kwa kupata mafunzo kupitia kwa maandiko. Walau anna kulla man akhtaa, lao kwamba kila mwenye kukosea, ahdarnahu, dhayanahu, abtalnahu, lao kwamba kila mwenye kukosea tutambatilisha, hafai tena. Wadhayanahu, tukantupa, hatuntaki tena. Wabaddanahu, tukamfanya sasa husi wetu ni nchua bid'a. Laqalla man yaslamu min al-a'immati maana, watakuwa wachache sana wenye kusalimika katika wanazuoni wetu au katika viongozi wetu. Kisha Al-Imamu Ahmad akasema, rahimallahu aljamia bimannihi wa karamihi, Mungu awarehemu wote kwa neema zake na ukarimu wake. Ikiwa hali itakuwa ni hivi endavyo, basi hakuna mwenye kupacha salama. Sasa niweje na uweje? Natakiwa niwe vipi na watakiwa uwe vipi? Fakun mir'atan li akhika almu'mini, kuwa kioo cha ndugu yako mu'min. Mu'min ni ndugu yako wewe bwana. Innamal mu'minuna ikhwa faman ufiya lahu min akhihi wa kuntum bi ni'matihi ikhwana. Mathalul almuslimu akhul almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhum ba'dha. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mpaka mwisho wa hadithi. Zote silsila za nususi hizi zamaanisha Muislamu ndugu ya Muislamu, na maadamu ndugu, lazima wewe ni ndugu yangu, mimi nikuokoe kwa niliwezalo kukuokoa. Na wewe wajua kwamba kwa mimi ndugu yako, lazima unihami kwa uwezavyo kunihami. Ndivyo na inavyotakiwa kwenye nususi za kisharia. Mbona asema Muislamu ni ndugu ya Muislamu? Angalia mafunzo mbele, sma. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, afanyeje? Asindhulumu. Afanyeje? Asile mali yake. Afanyeje? Asivunde heshima yake. Allahu Akbar, asivunde heshima yake. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikitondhulumu ndugu yangu ndio nimeuhami undugu. Mimi nikihifadhi damu ya mwenzangu ndio nimehifadhi undugu. Hey, ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli leo wewe umwage damu ya ndugu yako. Ukimwaga damu ya ndugu yako tayari umesababisha ukatoa undugu, kwa sababu ule ndugu yako uloimwaga damu una mwanae, una binti yake, Pengine una mjukuu wake, pengine una kitukuu chake, wote wakiiona ile damu aloimwaga ni mtu fulani, basi ndio chuki za daima dawama na kukachana milele, kutopachana. Nyinyi mwafikiri mtume akisema jambo husema kiholela? Abadan. Ule alikuwa ni mtume akitembea na akienda na kunena kwa ufunuo utokao kwa Mungu. Angalia akinena kitu kikifafanuliwa, waona ni kweli alilolisema. Ndipo ukaona subhanallah, hungia tafaraku zikawa damu zisizokoma. Leo ikimwagwa ya huyu, kesho humwagwa ya yule. Leo akizikwa huu, kesho huzikwa ule. Kisasi kikubwa cha kijahilia, na yote ni kukhalifiwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikhalifu neno la Mtume huwa hakuna amani katika safari ya maisha yako. Hupati amani kwenye tangamano lako, hupati amani kwenye kazi yako, hupati amani kwenye lolote, pengine watafuta. Jamani, kero hili la nini nililonalo? Kumbe ni kitu kidogo, na si kidogo, hatusemi kitu kidogo. Ukionacho kidogo kwenye uhalifu, kwenye fuzo la Mtume, subhanallah, ni kubwa sana la kukuhasiri wewe katika safari ya maisha yako. Fa'tabiru ya ulil absar, fakun mir'atan li akhika almu'min, kuwa kioo cha ndugu yako mu'min. Sasa nataka kuwatafsiria hadithi ya Abi Huraira aliyoipokea kwamba Mtume asemaje, na ni riwaya ya Abu Daud ambaye ndiye aliyoipokea hii hadithi kwenye sunani yake. Asemaje? An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, sikiliza vizuri jamani, almu'minu mir'atul mu'mini, mu'min ni kioo cha mu'min. Mbona mu'min ni kioo cha mu'min? Rawahu Abu Daud. Ufafanuzi: hadha alhadithu min jawami'i kalimi nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ni katika ile jawami'i kalimi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume husema ibara fupi yenye ukundufu na mapana ya maelezo. Idh tadammana tawjiha nasihi linnushi. Sikiliza hapa ufafanuzi, kwa sababu imekusanya mielekezo ya mwenye kunasihi kwa nasaha. Moja, kisha nitakuwekea wazi nilivyoielewa mimi. Mbili, wa tawjiha almansuhi bikabuli nasiha, na mwelekeo wa mwenye kunasihiwa kukubali nasaha. Tatu, wataujihahuma ma'an liadabi nasiha, na kuwaelekeza wote wawili, mwenye kunasihi na mwenye kunasihiwa, adabu ya nasaha. Mbona amekuja hivyo? Na ufafanuzi huu ni wa mu'min ni kioo cha mu'min. Hiki kioo kilichofananishwa na mu'min kwa mu'min chatoa natija gani? Na hii natija iwe natija kubalika. Sikia maneno. La kwanza, hadithi imekusanya mwelekeo wa kumwelekeza mwenye kunasihi kwa nasaha. Kivipi? Mwenye kunasihi kwa nasaha kama anavyokubali asimamapo kioni, akakubali ya kwamba sasa niko sawa kulingamana na makosa nilionao kwenye kofia yangu na kanzu yangu, ni kwa kuwa asichoke na yeye kumwambia mwenye makosa, Makosa yake. Mielekezo ya mwenye kunasihiwa kukubali nasaha ni kwa kuwa uliposimama kwenye kioo ukaona kosa lako, nimekubali nilikuwa kofia sikuiweka vizuri, ukairegesha vizuri, ndio na wewe mwenye kunasihiwa na mwenye kunasihi kubali kosa lako. Mielekezo ya wote wawili, mwenye kunasihi na mwenye kunasihiwa, pamoja wewe na adabu ya nasaha, ni kwa kuwa njoo njoo, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Kidogo na kuona hapa kwa muono wangu sijui, lakini pengine wewe kwa nini kufanya hivyo? Mafhumu? Wallahi watu na imani zao shekh, la haula wala quwwata illa billah. Ni kweli wallahi, kwa ghafilika, alkamalu lillah. Asante sana ndugu yangu, angalia upendo, ni mafunzo kutoka kwa Mtume. Angalia upendo, nilikuwa siko kamwe, nimefanya mambo ndara ndara namna hii, siko kamwe. Mungu akujaze khairi, akuombe na Mungu, na pengine akikuombea Mungu, Mungu akujaze khairi, iwe ndio saa ya kabuli, iwe ni khairi juu ya khairi kwako. Umemwona ndugu wako tu na jambo ntoa ndugu wangu kidogo, au pengine ameona mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Kisha huyu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, akasema hivi: wewe waweza ukaiona aibu ya mtu. Mwanadamu hako salama jamani, mwanadamu hakusalimika. Waweza ukaiona aibu ya mtu, na pengine katika kufanya kwake hako kabisa. Ustadhi, mwanadamu ni mwanadamu. Ustadhi, ndugu zangu katika imani, wasikilizaji, tutaacha na mikono. Takufa uende mbele za haki, nife mbele za haki. Heri tunasihaneni mapema. Mwanadamu mwanadamu. Nitakutolea mimi kisa changu. Mwaka mmoja katika miaka iliyopita, madrasa yetu kubwa Fathul Adhim, mimi nasomesha hapo. Wallahi billahi, Fathul Adhim ghorofa yake huiangalia hivi, mimi niko kwa Mr. Abudi, Abudi Nsuri, mwamjua, ndugu yangu, rafiki yangu kabisa. Sawa sawa, kwa Madam Swabaha ambaye ni bibi yake. Niko kwenye hiyo nyumba, huiangalia ghorofa ya Fathul Adhim, hapo ninaposomesha mimi. Fathul Adhim hiyo chini ndipo ninapokaa mimi. Baada salati al-maghrib nimefanya ziara pale, baada dhalika kawaga, hai jamani, tuonaneni akipenda Mwenyezi Mungu. Angalia udhaifu wa mwanadamu, wallahi billahi tallah. Nikatoka mimi ramani yangu huiangalia Fathul Adhim magharibi, jamani, ndipo penye nyumba yangu. Mimi nikishtuka niko mwisho Kiembeni, niko Kiembeni mwisho. Kiangalia saa tuko kwenye saa 4, saa 4 enda. Wallahi billahi tallahi, wallahu shahidun ala ma aqul. Nani alioniokoa? Gurupu mbele laja laja, kasakasa mimi siko. Basi mimi nilivyosikia mbea ustadhi, wapi uko wapi hapa? Kaambia nenda Fathul Adhim. Angalia tena hunjibu mimi, nenda Fathul Adhim. Fathul Adhim iko hapo ustadhi. Haya twende gurupu she. Sikuweza kuchachua hilo la ustadhi, nilisikia mimi, lakini kama ilikuwa kikosi cha vijana hiwa sasa wakipanga, kama tungeburashana na polisi, ningekuwa na kandu zangu nami niko nkaone, na ingekuwa sheshegi ikuru kwangu, kumeshikwa vijana, ustadhi uko ndani na kandu wake. Kumbe ustadhi hajielewi. Mimi kipacha nyumba nachachukiwa sasa, nachachukiwa sasa. Wale vijana wanaambia, ustadhi tuko Bakarani sasa hapa umechachukiwa. Kaambia si mpaka sasa sikujui popote. Haya twende. Hapo huulizwa anachachukiwa, nimepita kwenye nyumba ya huu bwana kabla nimeukabili mkunazi wa mzee Bausi, mzee wa Tundwa huyo.
Hapo ndipo sasa nimejua, niacheni nitafika nyumbani. Kenda watu ningoje, niambie saa ngapi? Saa 6. Hiyo Fathuladhim ikanipeleka time kama hizi. Limanil kamal lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Usimuone mwenzako kwenye cheleza ukasema hata ni muwahi kwa kejeli. Leo kwangu, kesho kwako. Ndivyo anavyotuchambia Tenge. Hoja mimi nakusudili upache maudhui. Ni shairi ho na sisi twastadili. Likiwa kuna jambo la mvutio lenye maana, sisi hutoa dalili hata mbele ya Waislamu. Alituambia huyu mwana, leo kwangu, kesho kwako. Leo hili limelipata, kesho litakupata. Kwa hivyo baki nkioo kwa mwenzako, mwenzako abaki nkioo kwako. Na mivukuto ikikupelekea kutaka kumwaibisha mwenzako, jizuie uikumbuke wewe, kwa sababu na wewe pia mwanadamu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Msemi mmoja asema, ajibtu liman yabki ala mauti ghairihi, nastaajabu kwa mwenye kulia kwa kifo cha mwingine, dumuan, kumwaga machozi mengi, wala yabki ala mautihi daman, lakini akawa hailili kwa kifo chake hata kwa itozi moja. Wa ajab, na lililo la ajabu zaidi, min dha, kwa ule an yara aiba ghairihi, wa kuona aibu ya mwingine, adhiman, ni kubwa sana, wa fi ainaihi an aibihi ama, na kwenye macho yake mawili kwa aibu yake ni kipofu. Ina maana gani? Ina maana kama yule alivyokuwa na aibu, hata wewe huwezi kukosa aibu. Katika kumbukumbu zilizonukuliwa kwa mitume iliyopita, amenukuliwa maneno ya Isa mwana wa Maryam kwamba kuwa alikuwa akisema haya: la tandhuru ila uyubi nnasi kal arbabi, musitazame aibu za watu kal arbab. Arbabi ni wale watu wakuru, mafhumu. Sisi tumeketi huona ya watu tu. Wandhuru ila uyubikum kal abidi, tazameni aibu zenu kama watumwa. Inna rajula yubsiru alqadhata fi aini akhihi, hakika mtu awe na kuona kidila kwenye jito la mwenzake. Sema jua kizungumza lugha kidila, kitu kidogo kama uchafu mdogo ukaingia kwenye jito la mtu, isikuwe chune na kidila, ameingiwa na kidila matone. Sawa sawa. Inna rajula yubsiru alqadhata fi aini akhihi, mtu huona hicho kidila kwenye jito la ndugu yake. Wala yubsiru aljid'a fi ainihi, lakini havoni kigingi kwenye mato yake. Ulichokiona nkidila tu kwa mwenzako ukakiona ukakielezea, lakini wewe una migingi kwenye mato yako, na kama sikidila midila alaysa kadhalik kwenye mato yako, lakini huona, lakini unaona kidila kidogo kwa mwenzako. Sikiza, kisha sema wa innaman nasu rajulani, wachu sampuli mbili tu, wachu sampuli mbili, muafa aloafiwa, wa mubtala na aloonjwa. Jamani, ni maneno kwa sababu mitume ni ndugu, mama yao tofauti, lakini dini yao moja. Na ukiandama maneno ya mitume Utakuja kuyaozesha alilonena Mtume lenda kulingamana na alilolinena Isa hivi, kwa sababu wote ndugu, ni ndugu kidini. Sasa angalia watu wawili tu, muafa aloafiwa, wa mubtala na aloonjwa. Sasa je, aloafiwa ni mtihani ya Mungu na aloonjwa ni mtihani wa Mungu. Kati ya wawili hawa haitakiwi kwa aloafiwa kejeli kwa aloonjwa. Kwa nini? Kesho aweza kuafiwa huyu ukaonjwa wewe. Hakadha dunia yanqalibu ala ahliha, ndivyo jinsi dunia inavyogeuka kwa watu wake. Ndipo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Mtume Muhammad mafunzo yake. Wewe ukiwa na afya yako, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siha na afya. Sasa hata nimtumikie Mungu kwa aliyenipa hii afya. Jamani, afya ni mali sana. Mwenye afya akikosa afya yake, akimtazama mwingine mwenye afya, hata ukawa ni trilionia, wallahi billahi, utakubali useme niko tayari ule mwenye afya nimpe pesa zitakazo anipe afya yake. Angalia jinsi watu wanavyoinunua afya kwa kuonjwa na Mungu. Sasa ukimuona huyu hana afya kwenye kutembea kwake, tukapewa Mwenyezi, alhamdulillahi ala kulli hal. Mimi hutembea huwa tembei. Usifanye nkejeli kwa udhaifu. Zote neema mbili za kutestiwa wewe. Naweza kukupa mfano kama utajiri na umaskini. Hakuna tajiri alofanya wema kwa Mungu akalipwa utajiri, wala hakuna fakiri alofanya uovu kumfanyia Mungu akalipwa ufakiri. Katika waja wa Mungu kuna wanavyostahiki utajiri wakifukarishwa wataharibu dini, na katika waja wa Mungu kuna wanaostahiki ufukara wakitajirishwa, na wanaostahiki utajiri wakifukarishwa. Zote ni neema za Mungu. Ili wewe kwa ufakiri utailinda dini yako kinamna gani, na kwa utajiri utailinda dini yako kinamna gani? Mtajiri, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ni maskini fukara, alhamdulillahi ala kulli hal. Ondosha katika bongo lako ndugu yangu ya kwamba tajiri hakufanya lolote ikawa malipo yake nkutajirisha. Ondosha katika fikra yako kwamba maskini fakiri hakufanya uovu wowote ikawa malipo yake kufanya nini? Kufukarishwa. Lakini jamani, leo tajiri, kesho tajiri aweza kuwa fakiri, fakiri akawa tajiri. Leo wewe una afia, kesho utakuwa mnyonge, mnyonge awe na afia. Wewe leo utakuwa na kazi zako, kesho huna kazi, alokosa kazi huko kazini. Leo waweza ukawa umekaa mezani, akaja mwenzako, niangalie nami nafasi njapo kwa kufagia, maskini kwa sababu ya matatizo hayo, ukajiona na ukantolea maneno, ukantolea maneno, mara siku za Mungu wewe ukagonga ofisi hiyo hiyo, alokaa mezani ni ulomfukuza jana, na pengine kwenye dini yake akakwambia hakuna neno, hata nitakutafutia kinamna yote, kwa sababu wako wacho na imani zao na huruma zao. Waweza ukanchenda mwenzako jana, leo ukaja kwako asikukumbushe kamwe, akajifanya hujisahaulisha, na pengine we katika kuanza kunena naye wataka kunena kwa ya jana, wajua jana kadhaa, yeye akawa kupoteza maboya, hubaranganisha yale maneno, usiyataje ya jana kwa sababu hayakuweko kwenye akili yangu. Wako watu kama hao wakiondoka na kuudhiwa, maudhi huwa hata pale pale, wakaenda na shughuli zao.
Na kesho wewe uloudhi ukaja akakupokea asikukumbushe ulomuudhi kwa jana. Hao ndivyo watu walioelimika kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, kwa sababu hii ni mitihani mikubwa sana. Kwa hivyo jamani, kuna muafa, kuna na mubtala. Kwa hivyo sikiza mwisho funga, fahmadullah ala alafia, muhimidini Mungu kwa afia. Warhamul mubtala, mhurumieni aloonjwa. Kweli, mhurumieni aloonjwa. Aloonjwa hutaka kusimama kuswali kama usimama wewe, lakini akawa hawezi, hutamani. Kuna waloonjwa hutamani, akiona kanzu hupita na adhana huadhiniwa, hukimbilia misikitini, yeye hawezi kwenda msikitini. Ndiyo hali ilivyo. Kwa hivyo mfikirie huyu kwenye lake, ufikiriwe wewe kwenye lako. Muhurumie huyu kwenye matatizo, upate mwenye kukuhurumia kwenye matatizo. Muokoe mwenzako kwenye kosa lako, upate mwenye kukuokoa kwenye kosa lako. Ndivyo jinsi tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti fi Rawdati al-Uqala safha 131 asema hivi: alwajibu ala al-aqili, la wajibu kwa mwenye akili, luzumu salamati, ni kujilazimisha na salama, amani, bitarki tajassusi an uyubi nnasi, kwa kuwata kuchunguza aibu za watu, ma'al ishtighali bi islahi uyubi nafsihi, pamoja na kujishughulisha kuchengeza aibu zake. Ni hali niliyokuambia, hakuna sokuwa na aibu ndugu zangu, hakuna. Na uko lazima sisi kurudi nyuma kukumbuka kumbukumbu za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate bandari salama jamani. Lakini kukaza kamba tu, hatari iliyoko, hakuna anayejua saa yake ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tutadaruki kipindi kifupi tulicho nacho. Tadaruki hii iwe itakidhia cheleza cheleza zilizopita, na hilo kwa Mwenyezi Mungu si zito, ni lepesi. Niliwapigia mfano katika Ramadhani hii ambao sikuwahi kuja kwenu kuambia Waislamu ya kwamba kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la mwisho, mbona kasi kumi la mwisho? Na kasi la kumi la mwisho hailingani kamwe na kasi za kumi la pili, na kumi la pili kasi zake hazilingani na kumi la kwanza, na yote mawili ya kwanza, la kwanza na la pili, halishindi kumi la mwisho. Kunani? Kwa nini? Mwajua kwa nini? Ama kwa nini mimi ninavyojua ni kwa kuwa Mtume amesema innamal a'malu bil khawatimi, hizi amali zote huzingatiwa mwisho. Mwisho aweza kurekebisha la kwanza, la kwanza haliwezi kurekebisha la mwisho kwa sababu la mwisho halijakujia. Niwape mfano wa kiakili kabla ya mfano wa kidalili, kwa sababu akili yako ikikubali jambo, akili yako ikikubali jambo, likija nakala kwako huwa kunyenyekea tu, kwa sababu nakala Qur'ani ni hadithi. Sasa kuna mambo sisi tuyakubali kiakili, yakija kwenye dalili huwa hataki yawe na wasiwasi. Takupa mfano watu watatu, sisemi timu tatu, katika kufunga maneno wape nafasi ya kuniuliza. Watu watatu Wako kwenye mashindano ya mbio. Watu watatu wale kwenye uwanja, kila mmoja kuna supporters wake. Sawa sawa, twashindana mbio kuuzunguka uwanja mara tatu. Mara tatu jamani. On your marks, get ready, go. Twende. Ile twende, kelele kwenye uwanja zitaanza. Lakini kwenye raundi ya kwanza si kelele za hatari, kelele tu hizo hizo. Umeona? Wakenda kwenye point sasa, raundi ya pili itakuwa ile spidi sio spidi ile ya kwanza, na kelele wenye kushangilia pia si kana walivyoshangilia kwanza. Mwanangu, mwanangu. Wazunguke wachachu hao, uende kwenye point, ukigusa nguu hapa kufa kupona, kwenye meza waangalia bahasha ifurie na kombe la ng'ara na taji limewekwa kuvishwa nshindi. Mbio nzako na za kuwazima na kelele sasa huku, subhanallah, aliyoko mjini takusikia piga kelele, na pengine wale ambao kwamba kuwa ni wenye kushangilia kunshangilia mtu wake, ikawa ile namna anavyokimbia yeye humwazima na mbio zake, na yeye pia hufanya. Manake nini? Manake akisha kuimaliza ile raundi ya tatu ni ushindi, ushindi wake umekidhia raundi mbili ambazo hazikufanana. Hana lawama, takwenda kulitukua kombe lake, bahasha yake. Sasa hakuna kuzungumza nilivyotoka ilikuwa ni hivi ni hivi, zile ni hivi, zote zimezimwa, na hata supporters wako huwa wakizungumza kuhusu kasi zako za mwisho. Ifanye raundi ya kwanza nkumi la kwanza, ufanye raundi ya pili nkumi la pili, ufanye raundi ya tatu nkumi la tatu. Kumi la tatu laweza kukidhia la kwanza na la pili, bali yaweza kuzuka shauri, na kwa Mungu hilo si zito. Siku tatu zilizobaki ama nne za Ramadhani zikakuzushia jambo, wakastaajabu venye kustaajabu, ukakidhiwa mambo yote, ukawa kama ulofunga 30 kwa siku ulizojaliwa, kama ni 29 ama ni 30. Innamal a'malu bil khawatim. Sasa nimewapa kisa hiki ili tujitahidini kurudi nyuma sote, na kila mmoja ampe udhuru mwenzake, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, na linalotakiwa nilione lako la kutoa kwenye dira, nkurudishe kwenye dira, ili kesho ulione langu na litoa kwenye dira, unirudishe kwenye dira, kwa amani na uwiano na upendo utakiwao na dini yetu. Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti fi Rawdati al-Uqala sema katika safha 131, alwajibu ala al-aqili, wajibu kwa mwenye akili, luzumu salamati bitarki tajassusi an uyubi nnas, ni ajilazimishe na salama, usalama kwa kuwata kujasisi na kuchunguza watu, maa al-ishtighali bi islahi uyubi nafsihi, pamoja na kujishughulisha kutengeza aibu yake. Kwa nini? Fa inna man ishtaghala biuyubihi, hakika mwenye kujishughulisha na aibu zake, an uyubi ghairihi, kuwata aibu za mwingine, araha badanahu, atakuwa amekiparaha kiwiliwili chake. Walam yut'ib qalbahu, atakuwa hakuupa usumbufu moyo wake. Fakullama tala ala aibin linafsi, kila atakapoiona aibu yake, hana alaihi ma yara mithlahu min akhi, litatweka na kudhuufika analoliona mfano wake kwa mwenzake. Haneni lile alilonalo ndilo nilonalo. Lakini wa inna man ishtaghala biuyubi nnas, mwenye kujishughulisha na kuwaibisha watu, an uyubi nafsihi, kuwata aibu zake, amia qalbuhu, moyo wake upofoka, akawa haoni lake, huona la mtu.
Wataiba badanu, na mwili wake kupata tabu. Wataadhara alayhi tarku uyubi nafsihi, na huwa ni udhuru kwake kuwa taibu yake. Waislamu watukufu, wakati umefika kichambo sasa, nkutanabaishana tu, umefika wakati sana wa kurudi nyuma shekha, au haujafika kwako wakati wa kurudi nyuma? Haya, shauri yako. Kana hujafika kwako, mimi nitakwambia mimi kwangu wakati umefika wa kurudi nyuma sana, kama nilivyokuwa kirudi nyuma japo kuwa kwa katiti katiti, lakini sasa hurudi nyuma sana. Kwa nini nisirudi nyuma sana? Ewe ishara ushapewa kwamba ulivyo sivyo ulivyokuwa, tena imeongoja nini? Nshambiwa kiishara, ulivyokuwa ulivyo sivyo ulivyokuwa, taka nini tena? Nitakalo sikurudi kwa Mungu wangu tu, kasahihisha nilo nayo, katubu kwa makosa ndiyo nayo, kasameheana na nilokosana nao. Hili ndilo linalotakiwa. Ndio wakati ulipofika Sheikh. Nasaha ndizo zijengazo, lawama hazijengi. Nasaha ndizo zijengazo, lawama hazijengi. Tutalaumiana siku zote, hatuvuchi chochote isipokuwa kuzidi kujenga uadui. Mpaka unailaumu sana, akikuona umetokea kule atageuka kwako, mbona ugeuza na nsikichi sisi tumia barabara kambe ule bwana yule naye hana neno, ni lawama tu, sivyo? Yani ifiki wakati hukimbiana badala ya kukurubiana. Hiyo almu'minu akhul mu'min au almuslimu akhul muslim au mathalul mu'minina iko wapi? Lakini alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu. Mimi nina makosa na wewe huachi kukosa. Nani alosalimika kwa upungufu hakika? Adabu kuambiana, sio kukashifiana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa jazakumullahu khairan, kwa kunipa masikizi yenu vizuri mpaka hapa nilipokoma inshallah. Jazakallahu khair.